Umiliki wa masafa ya vyombo vya habari nchini umedhihirika kutotekelezwa kwa njia iliyo wazi na ya kueleweka hasa katika miaka iliyopita. Na ndiposa sasa Tume ya Kitaifa Mawasiliano CCK imeamua kuratibu utoaji wa masafa hayo. Vyombo vyote vya habari na utangazaji sasa vikitakiwa kutoa upya maombi ya masafa ya utangazaji, na tarehe 15 wiki ijayo ikionekana kuwa ya mwenye nguvu mpishe, hasa ikikisiwa tume ya CCK imepokea maombi 74 pekee kutoka kwa wamiliki wa vyombo hivyo, na sasa hata kituo cha kitaifa cha KBC kikitakiwa kujisajili pia.
Watu wengi wanataka kutangaza katika hii nchi yetu. Itakuwa vyema kama zile broadcasting stations ziki-increase, lazima tuwe na njia mzuri ya kuzielekeza.
CCK wanaibua tetesi hasa kwa vituo vya utangazaji vinavyodaiwa kumiliki na kutotumia masafa hayo, na wengine kuchukua masafa ya ziada na hata kuyauza kwa vituo vingine kwa bei ya juu mno.
There are some broadcasters who are not paying for the frequency fees. They still owe us a lot of money in arrears. We also know that there are some broadcasters who have allocated themselves frequencies. In other words, they have illegal transmitters.
Hali inayozua kutoafikiwa kwa makubaliano ya kuunda muungano wa vyombo vya habari kuratibu suala hili la masafa. Aidha, wanaotaka kusajiliwa kupata masafa hayo sasa watatakiwa kuwasilisha orodha na mipangilio ya vipindi wanavyorusha hewani, huku vipindi vyenye asili ya kitaifa vikipewa uzito. Kadhalika, wamewekewa mikakati ya kuratibu jinsi ya kutoa masafa hayo kwa vyombo vya habari kukabiliana na malalamishi ya watu, jambo ambalo awali alikutiliwa maanani katika kupata masafa. Hatua hii ikiwa miongoni mwa kadhaa zinazochukuliwa na Tume ya Mawasiliano wakati taifa linapojiandaa kwa matangazo ya njia ya dijitali. Isabella Kituri, KTN Leo.